Moja kati ya penzi ambalo lilikuwa linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni penzi la Dulla Makabila na Zaylissa, na sio penzi tu, na ni ndoa. And of course, na sio ndoa tu, ni ndoa ambayo imevunja rekodi ya kuvunjika kwa muda mfupi zaidi. Hii ndoa imedumu kwa miezi 2 tu na kuvunjika, si ndio? So vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa kwenye hii ndoa sasa hivi, kila mmoja ame move on kwenye business zake. Zaylissa alianza kumunfollow Dulla Makabila na kufuta picha na video zote ambazo zilikuwa zinamhusisha Dulla Makabila. Baadaye Dulla pia na yeye akaja kufanya hivyo, akamunfollow na kufuta video na picha zote. Nikipita kwenye peji ya Zaylissa na Dulla utaona hawa watu wawili wote wamefuta video za wao kwa pamoja, na kila mmoja ameacha kumfuata mwenzake kwenye mtandao wa kijamii, si ndio? Sasa kuna story ambazo zinaendelea, zinasemekana kwamba Dulla Makabila anaumia sana kukaa mbali na Zaylissa. And of course kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Whozu amekuja kuposta na kuonesha hapa namna ambavyo Whozu amekuja kuposti hii video ambayo inamuonesha Dulla Makabila akiwa na Nandy na watu wengine kibao ambao alikuwa anaenda kwenye show hapo. Alikuja kuandika kwamba tumeamua kukaa karibu na Dulla maana muda wote anaweza kujiua, maskini kidogo anachekacheka kama hivyo mnavyomuona hapo. So jana ilikuwa ni zamu ya Billnass and Nandy. Leo ni zamu yetu mimi na Shimama Wema Sepetu ni kumchukua kama hivyo na kuzunguka naye mjini Posta, kumnunulia ice cream za njiani zile na chips yai kidari kwenye gari na kumpeleka beach. Usijali kaka, tupo nyuma yako. Stress sio mwisho wa maisha, si ndio? So kitu ambacho amekuja kuongea Whozu hapo inamaanisha kwamba Dulla Makabila ana stress, yani kuna vitu ambavyo anavipitia sasa hivi na havipo sawa kabisa. Na ukipita kwenye page yake ya Instagram utaona video na picha ambazo anaziposti akionekana sura yake ile ya nuru ya furaha ni fulani hivi kama imepotea, si ndio? Naambia kwamba Dulla akafanya vitu vingi sana, kanyoa kwa ajili ya Zaylissa. Dulla alikuwa anaelewa sana style yake ya rasta, lakini baadaye alikuja kunyoa na alikuja kufanya vitu vingi sana kwa ajili ya Zaylissa, si ndio? Alikuja kuvaa mpaka wigi kwenye show kwa ajili ya Zaylissa. So watu wengi sana wanajitokeza kumpa kampani Dulla Makabila, anaonekana yupo katika hali ya kawaida. Kama kwenye hii video ambayo ameiposti hapa, nimekuja kuona watu wengi wamekuja comment kama huyu Wolper amekuja kuandika na mawazo hadi sasa ushatumia kondo na mbuzi na paka wangapi? Njodium mwanangu. Lukamba kaja kureply hapa, kaja kucheka. Dulla Makabila amekuja kuandika achana na mimi, alikuja kumjibu Wolper hapa. Platform akaja kumjibu kwamba haka kasipojinyonga sijui sio kwa zile hisia zile stress, ndio. John Joe amekuja kuandika Dulla bwana. Tommy Flavour amekuja kuandika hii ngoma inakuhusu sana mwanangu kipindi hiki. Dulvani ameandika unatumia nguvu nyingi kucheka au ni macho yangu ndio anaona hivyo. Kinasa Msukuma amekuja kuandika hii imeenda hii kaka Makabila. Samson nywele zimeanza kuota tumlete Delila, si ndio? Dulla Makabila akaja kumjibu John Joe kwa kucheka, haya please mimi nangoja, si ndio? Pole mwanangu, nilivyosikia hili swala nililia sana Dulla, ulinyoa hadi rasta Dulla, pole mzee, Mungu atakupa mwingine wa kufanana naye. Kaka, tutaacha uhuni, tutanyoa nywele lakini wapi, si ndio? Vitu ambavyo alivifanya kwenye mahusiano yake. So Dulla anaonekana hayupo kabisa katika hali ya kawaida, na kuna hii post pia ambayo alikuja kuiposti Whozu alikuja kuandika na uliomuoa juzi tu amekuacha we, si ndio? Lakini pia tukirudi kwenye hii post ambayo aliyeposti Whozu kwamba watu wanampa hope Dulla Makabila, baada ya kuposti Dulla alikuja kumjibu akaandika da, nitarudi baadaye kuongea Whozu. Akaja kumjibu sasa jichanganye ukose na huku. Watu wengine pia ambao walikuja comment kama yule kuja kuandika zamu ya Dulla ikiisha mje mnichukue na mimi jamani, nimepigwa na kitu kizito jana tu. Msiruhusu haende hata chooni peke yake huyo. Anashangaa anachota vima, anajimwagia usoni, si ndio? Shemeji yangu jamani. So Dulla anaonekana hayupo katika hali ya kawaida, na hiko ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri shahiri cause haonekani akiwa na furaha ya kawaida. Lakini pia ukija kwenye peji ya Zaylissa, kwake yeye anaonekana yupo katika hali ya kawaida sana, na yeye anaendelea kutangaza biashara zake, yani ame move on, Hajali kabisa kuhusiana na Dulla Makabila. So kuna watu ambao wanajiuliza kwamba huyu mrembo ana maana gani kufanya vitu kama hivyo, au kuna vitu tu ambavyo alivifuata kwa Dulla, alifuata kiki, alifuata jina ili aendelee na mishe zake, aendelee kumove on. So kuna siri kubwa sana ambayo inaendelea kati ya hawa watu wawili, na Dulla anaonekana ndo ameathirika zaidi na kuachana au kuvunjika kwa ndoa hii na huyu Zaylissa, si ndio? Lakini pia ukipita kwenye page ya Zaylissa, of course watu hawazungumzii kabisa kuhusiana na Dulla Makabila, yani ameamua ku move on moja kwa moja. Dulla yeye ndo anaendelea kuteseka na vitu kama hivyo. So ni story ambayo inazungumziwa sana kwa upande wa Dulla Makabila na imekuja kumuathiri sana na ana stress kubwa sana kuhusiana na haya mahusiano yake ambayo yamevunjika, si ndio? Instagram utaona video na picha ambazo anaziposti akionekana sura yake ile ya nuru ya furaha ni hivi kama imepotea, si ndio? Tunatambua kwamba Dulla akafanya vitu vingi sana, kanyoa kwa ajili ya Zaylissa. Dulla alikuwa anaelewa sana style yake ya rasta, lakini baadaye alikuja kunyoa na alikuja kufanya vitu vingi sana kwa ajili ya Zaylissa, si ndio? Alikuja kuvaa mpaka wigi kwenye show kwa ajili ya Zaylissa. So watu wengi sana wanajitokeza kumpa kampani Dulla Makabila, anaonekana yupo katika hali ya kawaida. Kama kwenye hii video ambayo ameiposti hapa, nimekuja kuona watu wengi wamekuja comment kama huyu Wolper amekuja kuandika na mawazo hadi sasa ushatumia kondo na mbuzi na paka wangapi? Njodium mwanangu. Lukamba kaja kureply hapa, kaja kucheka. Dulla Makabila amekuja kuandika achana na mimi, alikuja kumjibu Wolper hapa. Platform akaja kumjibu kwamba haka kasipojinyonga sijui sio kwa zile hisia zile stress, ndio. John Joe amekuja kuandika Dulla bwana. Tommy Flavour amekuja kuandika hii ngoma inakuhusu sana mwanangu kipindi hiki. Dulvani ameandika unatumia nguvu nyingi kucheka au ni macho yangu ndio anaona hivyo. Kinasa Msukuma amekuja kuandika hii imeenda hii kaka Makabila. Samson nywele zimeanza kuota tumlete Delila, si ndio? Dulla Makabila akaja kumjibu John Joe kwa kucheka, haya please mimi nangoja, si ndio? Pole mwanangu, nilivyosikia hili swala nililia sana Dulla, ulinyoa hadi rasta Dulla, pole mzee, Mungu atakupa mwingine wa kufanana naye. Kaka, tutaacha uhuni, tutanyoa nywele lakini wapi, si ndio? Vitu ambavyo alivifanya kwenye mahusiano yake. So Dulla anaonekana hayupo kabisa katika hali ya kawaida, na kuna hii post pia ambayo alikuja kuiposti Whozu alikuja kuandika na uliomuoa juzi tu amekuacha we, si ndio? Lakini pia tukirudi kwenye hii post ambayo aliyeposti Whozu kwamba watu wanampa hope Dulla Makabila, baada ya kuposti Dulla alikuja kumjibu akaandika da, nitarudi baadaye kuongea Whozu. Let me know on comment section hapo, unadhani ni kweli Dulla Makabila anapitia hizo stress? Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment hapo kama unadhani kweli Dulla anaipitia hiyo hali. Make sure subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Ni The Third TV, endelea kusali hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.